Inakuwaje hapo? Safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Show na kama kawaida kila siku tunakwambia bana, tupo mitaani kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori kibao, story ambazo zinakuinspire na pia story bana ambazo zinatuinspire hapa ndani. Leo tumekuwa ndani ya Saffron Garden, tumekuja leo, ilikuwa ni siku kuhusiana na dhulma za kijinsia na tumekuwa na mambo mengi sana. Tumeona models wamekuja kumodel, kumekuwa na vitu vingi sana, showcasing nyingi sana kubwa sana na tumeenjoy. Lakini kando na hiyo sherehe haiendi hivyo, lazima kuwe na MC of the day, na hapa tuna mmoja ambaye alikuwa anaendesha shughuli nzima. Nataka tuambie ni kitu gani kimemfurahisha leo. Mambo uko poa?
Poa, vipi? Niko salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Josfrida Nyamvula Ngoa, mimi nikiwa ni MC wa leo Mama Timaps, na pia nikiwa daktari wa dharura na hali mahututi katika gatuzi la Kilifi, yani Emergency and Critical Care, but I also do MCing. Na leo ilikuwa ni siku njema kwa kuhamasisha ya kuhusiana na dhulma za kijinsia.
Kuhamasisha, samahani.
Okay? Na muda mwingi utapata watu wanakisikia mambo kama yale wanafikiria tu wanawake wamedhulumika katika hali za maybe kuwa raped kama vile, lakini katika kuzungumzia mambo ya dhulma za kijinsia tunaangalia kuanzia mtoto mchanga mpaka yule mtu mzima. Haijui rangi, haijui kabila, mtu yote anaweza kupitia dhulma hizi, na dhulma hizi zinagawanyika katika vitengo mbalimbali ambazo ni za kimwili, za kiakili, financial, yani katika hali za kifedha, mtu anakudhulumu kwa sababu yeye ako na uwezo zaidi kukushinda. Ni namna moja ya kuhamasisha. Sasa hafla ya leo imekamilishwa baada ya siku 3 kuwa na wasichana ambao wamekuwa ni survivors tutasema, ama wameweza kushinda katika zile hali za dhulma, lakini kwa sasa wamesema hapana, wacha tuzungumze, tukaweze kusema yale tunaopitia, tukaweze pia kuwa sauti kwa wale ambao hawajaweza kuweza kusimama na kuongea wenyewe. Ndio maana leo tuko hapa Saffron Gardens, Malindi Sub County. Naam.
Events kama hizi baadhi hazijakuwa zikifanyika sana labda hapa Kilifi. Unadhani kuna haja ya labda events kama hizi ili labda uhamasishaji uwe zaidi?
Ipo haja tena kubwa. Ukiangalia kwa kipande kikubwa ama kwa nafasi kubwa ni kuwa mambo ya dhulma za kijinsia linachukuliwa kuwa jambo la aibu. Kwa hivyo kupata watu ambao wataweza kusimama na kuongea dhidi ya dhulma hizi inahitaji mtu ambaye ameweza kujiachia or ameweza kuwa tayari kuzungumzia kwa wazi mbele ya watu, na si jambo rahisi kwenda kwa halaiki kuelezea kwa nimepitia jambo hili, maanake linakuja na kashfa nyingi sana ambayo kwa kizungu inaitwa stigma. So utapata hii ni fifth edition ambayo imetokelezea, lakini pia bado kuna ule ugumu wa kuzungumzia mambo haya katika jamii, yanaonekana mambo ya aibu, lakini leo tunawaambia kuwa dhulma za kijinsia zipo na ni kweli na ni muhimu kuzungumza. Ndio maana utasikia watu wanaongea kuhusu safe spaces ambazo unaweza kwenda ukatoa ripoti ama ukamweleza mtu ambaye unamwamini akaenda akatoa ripoti ili hatua ikachukuliwa. Ukiangalia hafla hii yenyewe tumeweza pia kuwa na kitengo cha usalama ambao wakati mwingi watu huona kama kitengo cha usalama hakitupi usalama, lakini kumbe kuna sauti pale ambayo inasimama inatetea wale watu ambao wamedhulumika. Na pia utaangalia kitengo cha afya kimewakilishwa, ukiangalia pia community imewakilishwa, na mwanzilishaji wa hafla hii mwenyewe unaona ni pia ameweza kuwa survivor wa dhulma za kijinsia. Naam, sasa kupata ile hamasisho na watu ama mashirika yamekuja pamoja ili kushikana mkono kuweza kufanya event hii kwa kuwa successful.
Okay, najua vitu vingi vimekufurahisha sana leo. Kimoja kimekufurahisha leo?
Mimi kuwa MC na kuongea na Shupa Shampuzy na kuweza pia kuhamasisha zaidi wengine wakaweze kujua, na pia tukapate kujua kwa pia mimi ni MC katika safari hii ambayo nafanya. Na zaidi pia nimefurahi kusikia wengi wakisema ni muhimu kuzungumza, na ukisikia mwenzako hazungumzi, leo nilikuwa nazungumza na Shampuzy na kesho sijamsikia, tafadhali mtafute. So lakini pia message yangu zaidi katika hafla hii ni kuwa tuko katika idara ya afya gatuzi la Kilifi, tuko na toll free number ambayo ni 1535. Unaweza kupiga ukapata huduma za mental health services na pia za health services na za dharura wakati wowote, just call 1535 1535.
Ni bure na utapata usaidizi hata kulingana na haya ambayo tunapitia sasa.
Napenda sana. So nikiwa na event yoyote na kualika.
Nialike. Nialike, nialike.
Harusi na nini na nini, hoya.
Yes. Yani wenyewe wanasema tunaanguka nayo. Tunaenda nayo hivyo hivyo. Yes.
So tunakureach vipi?
Utanipata katika namba za simu 072 0728447958, 0728447958. Niko katika Kilifi North ndipo napokaa, but anytime mnanihitaji kama MC katika hafla international pia nipo ndani.
Yaani popote So by the way wadau, in case kuna hafla yote unaweza mualika, lakini hafla hiyo namba ni ya hafla.
Naam.
In case kuna event kuna nini bana, tualike. By the way inapendeza sana. Mimi by the way nimefurahia sana kuja. Nimekaa sana bila kuenda event kakuta ni mrembo ana MC. So nimekuwa inspired sana, nimependa sana. So hongera sana, nakupa maua yangu na uko vizuri.
Thank you. Nashukuru sana, nashukuru. Jamani, MC wa kulipwa.
Na wa December 2020 nitakualika.
Inshallah tutakuja ku MC 2021.
Thank you so much.
Thank you so much.
Okay. Thank you. Bana, tumepiga mastori na MC of the day ambaye alikuwa akiendesha shughuli nzima. Unasikia kuna story nyingi sana, lakini pia ni vizuri kama kuna issue bana, ni vizuri tuongee, tuzungumze. Bana, hii ni Shampuz Show na kama kawaida bana, man of the man behind the camera RK kuhakikisha kwamba picha, sauti inakufikia fresh.